Shuleni sio eneo la kutengeneza tabia, sio eneo la kutengeneza tabia. Nyumbani ndio eneo la kutengeneza tabia. Wao kule wanashughulika sasa na tabia, lakini sio kutengeneza tabia. Ndio maana mwanafunzi huyu, ndio maana pale utakuta mwalimu huyu mtoto amempiga mwenzie, hapo maana yake anashughulika na tabia iliyoko huko ambayo hawezi kumbadilisha kwa sababu imeshalelewa kwenye familia. Na ukiwauliza walimu wanajua siri nyingi za familia kwa kuwaangalia watoto. Wanajua watoto, huyu mtoto anakaa na mama muda mwingi au hakai na mama muda mwingi. Huyu mtoto anajilea au analelea. Walimu wanajua. Na ndio maana wakati mwingine wanakuita, wanaweza kukwambia kwa hali tunayoiona kwa mtoto, hebu jaribu kufanya hivi na hivi. Hebu jaribu kupunguza hivi na hivi na hivi na hivi. Kama kuna ugomvi sana, mtoto anakuwa ni mgomvi. Kama kuna maneno ya uovu, maneno makali, utayaona kwa mtoto akitamka maneno magumu, makali, matusi. Wakati mwingine anasema ya nguoni, unaweza kukuta yanatoka kwenye kinywa cha mtoto yale matusi. Ni ameyapata wapi? Ameyapata kwenye familia kwanza. Umbea ameupata wapi? Kwenye familia. Wakati mwingine unashangaa nyumbani mnasema watu na watoto wapo. Maana anasikia. Na kwa sababu wakati mwingine mnasema na majirani hapo, anajua mnamsema nani. Kwa mtoto anaambukizwa hali ya umbea, anakuwa ni mbea kwa namna hiyo. Inafaa kwenye familia wakati wowote yazungumze maneno yaliyo mazuri. Yaani watoto waone amani, waone furaha, waone upendo kwenye familia. Haya mengine ya kukosana baba na mama hayatakiwi yawekwe peupe. Yaani wasijue hata lini baba na mama mlishawahi kukosana. Watoto wasijue. Waone hali ya kwamba kwetu ni hali ya upendo, ni hali ya kujaliana. Wamepigana wao kwa wao, uone namna ya kuwarudisha pamoja, kuwasamehe. Mwingine mtoto anasema, wanakuonea na wewe umekuwa mzembe sana, piga na wewe. Akikupiga na wewe piga. Maana unafundisha kizazi cha namna gani? Kizazi cha kisasi.